Kwenye akili yako una build, okay. Ikisha kwa mfano umefanya labda mwezi mmoja, unaweka tu kwa mwezi mmoja. My friend, hata ipite miaka 7. Mimi hapa naweza kusema naweza weza multimedia. Sasa hivi siwezi kukaa chini kujifunza sijui, yani nianze sijui ni edit vipi picha hivyo vitu. Yani nilishakaa kama nyinyi mlivyo sasa figure. Mimi nilikuwa sinaga muda wa kutoka, I have to tell you. Yani mimi nilikuwa naonekana anti-social kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nilikaa chini nikajifunza. Yani multimedia yote ikajaa kwenye kichwa. Sasa hizi sijifunzi tena. Kwa na implement tu. Nikitaka kwa mfano labda mimi huwaga nawashangaa watu. Mimi huwa mimi sijajipresent kama labda director sio wa mtu ambaye anashoot hizi sio harusi nini, sijajiweka huko kama watu wengine. Ila kwa mfano una harusi yako ukiniita nje ni shoot, my friend, utanishangaa. Kwa sababu mimi hapa kabla sijaja kushoot, mimi the whole thing nimesha shoot kwenye kichwa. Yaani mimi nakuuliza tu mazingira hii pa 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 pa. Yaani picha zote nimeshaziweka kwenye kichwa. Kwa hiyo nikishika hilo kamera hilo, mimi nakuja tu kuimplement kile nilichokiona kwenye kichwa changu. Na kama tayari nimeshaweka sequence kwenye kichwa changu, maana yake nisha edit tayari. Sasa mimi waga niko hivi, na falsafa moja nasema I shoot, I edit, I deliver in one day. Kwa sababu yani tayari the whole thing ipo tayari kwenye kichwa. Najua nitatoka hapa nitaingia hapa hivi. Kwa hiyo hainichukui muda. Yani kwa mfano nimeshika kamera mimi kwenye event fulani. Shoti zote nilizozipiga nazo, hata nipige shoti 800. Si huwa kiongozi France mnatumiaga zile clippers tu kwenye movie ili kuonyesha kwamba kwa sababu shoti zinakuwa nyingi. Mimi sihitaji kutumia clipper. Shoti zote nilizopiga nazijua. Na nakwambia kabisa, kuna shoti fulani hapa imemiss. Tukiitafuta hata kama zinafanana kweli tunaikuta. Kwa sababu hivyo nilikuwa nilichukua muda mwingi sana kujifunza, nikarudia nikarudia nikarudia. Nilipokuwa nimejua nikatoka nje, nikamwambia nipeni kazi. You don't have to pay me. I just do it for free. Nikafanya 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 kwa kurudia. I do the same piece of work over and over and over and over. Then ikafika muda I understand everything all of a sudden, yani ghafla tu. Ah, okay, nikitaka kama kitu hapa kina changamoto naweza nikaingia kwenye mtandao. Ila kwenye multimedia sijai kudig kitu kama labda ilivyo. Huwa Steve namuonaga, dogo niletea kitabu kinabidi nipige masiara rahisi nimepewa deal. Ah, naona Steve pia kuna kitu fulani akakosea nimepiga msuli. Kwa sababu why do you have to learn? Yani umepewa kazi unakuja unasoma alafu hiyo mimi naona haiko sawa. Yani inabidi kitu kama you have passion about it, yani inatakiwa tu hiyo kwamba yani sijui, yani it has to be, yani working for you has to be fun kabisa. Yani kwa mfano kama mimi nikishika kamera, my friend, it is fun. Yani hamna kitu ambacho najistress kama nifanyeje, hamna. Yani I enjoy 100% nikiwa nimeshika kamera.